Ndugu zangu, kuna kitu ambacho honest haki make sense, na hii kitu nimeanza kukichunguza muda mrefu. Swali langu ni moja, hivi Tanzania, media za Tanzania ni za CCM au media za Tanzania ni media za wananchi? Kwa sababu what I believe, wananchi ndio wanao zisapoti kwa 100% kwenye kuviews, kuzisikiliza, njia zote ni wananchi, sio serikali wala chama tawala. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ilitokea msiba mkubwa sana Oktoba 29 mwaka jana, lakini sikuwahi kuona media zikipaza sauti wala kukemea yale mauaji. Media zote zilikaa kimya, hakuna media hata moja ambayo ilisimama kukemea yale mauaji. Hakuna media hata moja ambayo ilisimama kuongelea serikali namna imefanya yale mauaji. Hamna media yote iliyokemea lile handaki ambalo walizikwa maelfu ya watu. Media zote zilikaa kimya zote. Sasa swali langu ni moja. Inakuwaje kila kunguni wa CCM kiongozi sijui whatever akifariki, media zote zinachukulia ule msiba kama wa taifa, media zote zinachukulia ule msiba kama ndo habari ya siku ya wiki, media zote zinachukulia eh? Hivi vitu vina make sense kweli? Tuanze alivyofariki Ndugai ambaye alikuwa spika wa nani? Wa bunge mstaafu. Media zote za Tanzania zilihamia nyumbani kwake Dodoma. Zote. Inamaanisha hakuna taarifa yote ilikuwa inarushwa tena kipindi kile, ilikuwa ni msiba wa Ndugai, msiba wa Ndugai, msiba wa Ndugai. Akafariki yule mbunge sijui wa wapi yule, ni mbunge wa kike hivi, sijui ndo Jenista, sijui Jenista, sijui nani hivyo, ambaye ndo alikuwa anataka mwanae sijui amrisi, sijui mwanae na akapatwa na kashfa ya rushwa kwenye uchaguzi. Yule mama na alivyofariki, media zote zilihamia nyumbani kwake, sijui mkoa gani huko, sijui Songea kama sikosei, Songea. Wiki nzima hamna story nyingine, ilikuwa ni marehemu mtoto wa marehemu, marehemu mtoto wa marehemu, marehemu mtoto, yani hakuna tena chochote ambacho alikuwa anazungumzia. Haya, leo tena kaondoka Lukuvi, media zote ni Lukuvi, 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 Lukuvi. Oh, Bi Msumi kampa, akatoa salamu za pole za rambirambi Bi Msumi. Yani media, hakuna vitu vya kujenga taifa mnatakiwa kuongelea eh? Mtu kafa sikafa, kwa nini mlete taharuki mitandaoni, media mtake kusimamisha shughuli za watu kwa lipi eh? Waliofariki Oktoba 29 ni wengi, maelfu ya watu. Mbona mlikaa kimya? Mbona mje kufanya ule msiba kama huo ndio msiba wa taifa? Mbona mje kuongelea kukemea serikali kuhusu hivyo vitu eh? Na watu maarufu na Watanzania na wao leo hii nao wamesimama kidete, msiba, msiba. Yani mna upumbavu gani eh? Mna wendawazimu gani ambao unawatawala kwenye hivyo vichwa vyenu vibovu? Au ndo tuseme serikali inakuwa inawapa maelekezo vitu vya kutangaza? Au serikali inakuwa inawapa maelekezo kipi msiseme, kipi muongelee? Nini maana ya chombo cha habari? Nini maana ya mwandishi wa habari? Au waandishi wenu wa habari mnasomea au ni vitu just mnakurupuka? Kama ni vitu mnakurupuka semeni, kama vitu mnasomea semeni. Lakini mpaka hapo sioni Sioni kabisa taaluma yenu iko wapi, haipo hata kidogo, hata kidogo. Taaluma yenu haipo anymore. Acheni kuleta taharuki, acheni kabisa.